Chama chetu, nyinyi ni mashahidi, kwa kuibiwa haya majimbo 26 yaliyochukuliwa kwenye uchaguzi, tunakosa takriban milioni 100 kila mwezi. Ndiyo michango ya wawakilishi na wabunge na ruzuku, karibu milioni 120 tumenyang'anywa, anapata mwingine. Sasa pesa wanazo, wana kila kitu, jeshi wanalo, polisi wanao, wana kila chombo, lakini vyombo vyote hivyo, nguvu zote, pesa zote imewashinda hizi harakati kuzitia hata breki ndogo. Maana 2010 tuliona ilivyotokea, 2015 wakaona da, maana 2010 si wameachiwa, 2015 yakawashinda, ikabidi kutia mpira kwa pani. 2020 ndio ikawa, utashangaa miaka mitano mmo peke yenu uwanjani, hata goalkeeper hakuna. Maana angalau sasa hivi kuna goalkeeper kule kaka Mazrui, huku kaka Marcel Shabani, katikati niko mimi peke yangu naranda uwanja mzima. Lakini 2015 hakukuwa hata na goalkeeper, lakini 2020 wakaogopa hata huo uchaguzi. Sasa hii ni kuonesha kwamba watu jamani, silaha yetu, nyuklia yetu sisi ni nini? Ni umoja, mshikamano na kufahamu tunatafuta kitu gani.
Lazima sote kwa pamoja tukubali kubadilika. Walimu ambao ndio wasimamizi wa mambo haya na waratibu, maafisa elimu, lakini na watendaji na viongozi pia wa Wizara ya Elimu, lazima tukubali kubadilika. Mfano, mmeomba kwamba katika haya mageuzi kuweko na tume ya elimu, tume ya walimu. Mimi siwafichi, mimi nilikuwa mmoja nilopinga. Naam, sikupinga kwamba kwa nia mbaya, lakini leo naunga mkono. Sasa ukitizama kazi ya hizi service board, hizi tume za utumishi zote, ukitizama kazi yake kubwa ni nidhamu na kutizama maslahi of course ya watumishi ambao wako chini yake. Lakini mimi ninavyoona walimu, tatizo kubwa si kwamba ni public, ni tume. Tatizo kubwa ni Wizara ya Elimu yenyewe, niwe mkweli, na ndio hoja yangu. Imekuwa kwa mfano leo walimu kwa sababu ni wengi, imekuwa ndio kama ni tatizo. Inakuwaje liwe tatizo? Ukweli ni kwamba leo mwalimu kawa mtu dhalili kuliko mtumishi mwingine yeyote wa serikali. Huo ndio ukweli, kwamba mwalimu akiomba ile likizo ni mbinde. Mafao yake ya likizo anaambiwa hayapo kwa sababu walimu ni wengi. Haiwezekani kama tuko serious, ukasema kwa wingi ndio ikawa ni shida. Hilo haiwezekani, ni kwa sababu tuna tatizo la msingi. Tuwe wa kweli kwamba Wizara ya Elimu inahitaji ijipange vizuri ili kukuza job satisfaction ya mwalimu, kwa sababu mafao haya ni kitu chengine, lakini hakuna jambo la msingi unapofanya kazi kuliko job satisfaction. Unaenda wizarani, unajua ninathaminiwa kama mimi ni mwalimu na jambo langu linashughulikiwa na kilio changu kinasikilizwa na tatizo langu lina. Mimi nimesikitika sana kuambiwa Wizara ya Elimu imechukua muda sijui miaka mingapi kukutana na chama cha walimu. Hii inaonyesha kwa msingi kwamba tuna tatizo, kwa sababu kwa kawaida chama cha walimu ndio stakeholder mkubwa wa Wizara ya Elimu. Walitakiwa wawe karibu, Na kwa kupitia chama hichi ndio kinaweza kukatatua matatizo mengi ya walimu na changamoto nyingi ambazo zipo.